Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo kuna mambo ambayo ningetaka tujifundishe kwa sababu ya dunia inavyozidi kuyoyoma, sababu dunia inavyozidi kwenda mbio, na watu wamezidi, watu wanakufa na watu wanapoteza matumaini ya kwamba ni jambo gani hili, mbona watu wanakufa sana? Na tunafaa kujiuliza ni kwa nini maisha ya wanadamu sasa yamekuwa ni mafupi. Watoto wanakufa, hata watu wakubwa wanakufa. Ningetaka niwafundishe kitu jioni ya leo kupitia maandiko matakatifu, ni ya kwamba kifo ni ibada. Ni ya kwamba kifo ni ibada. Mungu anatukumbusha ya kwamba duniani sio kwetu, bali dunia tunapita, na dunia hii itafika mwisho. Kifo ni ibada, lakini kifo hiki ibada yake ni vipi? Ni ya kwamba ni ibada wale ambao wamempokea Kristo wanapokufa wana faida ndani ya maisha yao. Biblia inatuambia ya kwamba kifo ni faida, na kifo kinatukumbusha ya kwamba duniani sio kwetu, bali tunasafiri tunaenda mbinguni. Tunasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13 inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. 14 nasema, maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawalete pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. 15 inaendelea kusema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika, neno hakika, hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika verse 16, ni ya kwamba wale ambao wamelala